Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tunakwenda kujifunza kichwa njombo nasema kwamba unajidanganya nafsi yako, na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Unajidanganya nafsi yako. Tunaposoma kwenye mstari wa Yakobo 1:22, maandiko yanasema basi lakini iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Ni vema kujua kwamba neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ndio uzima wetu. Neno la Mungu ndio uponyaji wetu, ndio uhai wetu. Neno la Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Na Yakobo analiandikia kanisa akasema, basi iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa yoyote ambaye ni msikiaji tu wa neno na wala sio mtendaji wa neno, hakuna anayemdanganya, anajidanganya mwenyewe, anajidanganya mwenyewe, anajidanganya mwenyewe. Na kujidanganya mwenyewe ni kiwango cha juu sana cha utairi. Anasema basi lakini iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kama wewe unaenda kanisani lakini unapuuzia yale maneno ambayo unajifunza kila siku, wewe umekuwa msikiaji tu wa neno na wala sio mtendaji. Hakuna unayemdanganya, unajidanganya mwenyewe, unajidanganya mwenyewe. Yesu akasema kwenye Mathayo 7:26 kwamba kila anayesikia maneno yangu, kila anayesikia maneno yangu asiyafanye, anafananishwa na mtu mpumbavu. Kwa kama wewe unasikia maneno ya Mungu alafu uyafanyi, unafananishwa na mtu mpumbavu, unafananishwa na mtu ambaye hana akili, hana akili. Yesu anasema na kila asikiaye hayo maneno yangu, anayesikia maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu. Kwa kama wewe unaenda kanisani alafu nasikia maneno ya Mungu alafu yafanye, unalisoma neno la Mungu alafu lifanye, wewe unafananishwa na mtu mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Na mvua ilivyokuja, mafuriko yalivyokuja, pepo zilipovuma zikaipiga ile nyumba ikaanguka. Na maandiko yanasema anguko lake lilikuwa kubwa. Na ndivyo watu ambao wamekuwa wasikiaji tu wa neno, wasikiaji tu wa neno na wala si watendaji wa neno, wakiangukia tu kwenye jaribu, wanaanguka katika imani, wanaikana imani, wanarudi nyuma, kwa sababu neno la Mungu halijaweka mizizi ndani yao, kwa sababu wamekuwa wasikiaji tu wa neno na wala sio watendaji wa neno, sio watendaji wa neno. Yesu akasema mtu anayesikia maneno yangu alafu asiyafanye anafananishwa na mtu mpumbavu. Inawezekana unanisikiliza wewe, unaenda kanisani unasikia maneno ya Mungu alafu yafanyii kazi. Wewe unasikia neno la Mungu lakini ulitendee kazi. Wewe unalisikia neno la Mungu alafu uliishi hilo neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba wewe unafananishwa na mtu mpumbavu, na mtu mpumbavu, na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ilipokuja, upepo ulipokuja, mafuriko ilipokuja, yakaipiga ile nyumba, anguko lake lilikuwa kubwa. Na watu wengi wameanguka katika imani, watu wengi wameacha imani, watu wengi wamerudi nyuma katika wokovu kwa sababu neno la Mungu halijaweka mizizi ndani yao. Na kwa nini neno la Mungu halijaweka mizizi ndani yao? Kwa sababu wamekuwa wasikiaji tu wa neno na wala si watendaji wa neno. Je, wewe ni mmoja wa wao wapumbavu ambao wanalisikia neno la Mungu lakini hawalifanyii kazi? Yamkini unaenda kanisani, unasikia maneno ya Mungu kwenye ibada za katikati ya wiki, kwenye ibada za Jumapili, lakini hufanyii kazi yale unayofundishwa, hufanyii kazi neno la Mungu. Wewe unafananishwa na mtu mpumbavu, na mtu mpumbavu.
Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ndio uzima wako. Neno la Mungu ndio wokovu wako. Neno la Mungu ndio linalowezesha kushinda wakati unapojaribiwa. Huwezi kuanguka katika imani. Huwezi kuangamizwa na majaribu kama neno la Mungu limeweka mizizi ndani yako. Na neno la Mungu haliwezi kuweka mizizi ndani yako kama wewe ni msikiaji tu na wala sio mtendaji wa neno. Wewe unasikia tu maneno ya Mungu alafu yafanyie kazi. Imani yetu inaongezeka, tunakuwa kiroho kwa kuyafanyia kazi yale, kulifanyia kazi neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu. Cha ajabu, watu wengi wanaenda makanisani, lakini yale wanayoyasikia, yale wanayofundishwa, yale wanayosoma hawayafanyii kazi, na kwa sababu hiyo hawana msingi imara wa imani yao. Jaribu likija tu wanaikana imani, wanaanguka. Si watu ambao wanaishi maisha ya ushindi, kwa sababu neno la Mungu halijaweka mizizi ndani yao. Narudia tena, neno la Mungu haliwezi kuweka mizizi ndani yako endapo wewe sio mtendaji wa neno, endapo wewe sio hulifanyii kazi neno la Mungu, huliishi neno la Mungu. Yesu akasema watu hawa wanafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Maisha yako umejenga kwenye msingi gani? Wokovu wako umeujenga kwenye msingi ulio imara? Umeujenga kwenye msingi wa neno la Mungu? Kama umeujenga kwenye msingi wa neno la Mungu, hata kama jaribu likija, utasimama katika imani, utavipiga vita vilivyo vizuri vya imani. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na kama ulikuwa msikiaji tu wa neno na wala sio mtendaji wa neno, na kama ulikuwa unalisikia tu neno lakini ulikuwa hulifanyi kazi, kuanzia sasa neema ya kulisikia neno la Mungu na kulitendea kazi na iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya kulisikia neno la Mungu na kulifanyia kazi na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, kama umebarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya, na maisha yako yatakuwa jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.